Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza. Leo nataka nikufundishe hatua 7 za kukabiliana na hasara. Je, una hasara kwenye maisha yako? Ni hasara kwenye nini? Kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye huduma, kwenye mipango yako. Kuna mambo hayaendi kabisa na umeshakata tamaa kabisa. Nataka nikutie moyo na nikwambie unaweza kuinuka tena. Sasa nataka nikupe mbinu 7 za kuweza kuepukana na hasara, kwa sababu ulimwengu huu una hasara nyingi. Inawezekana ni mahusiano yako, ni fursa yako, ni maeneo yanakuwa na maumivu na changamoto kubwa sana. Imefika ile level umeshindwa kujiamini kabisa, ukahisi oh my God, what is this? It's better to die. Kuna watu leo wanatamani wanywe sumu, wajiue, wapoteze uhai, wapoteze maisha. Nataka nikwambie usikubali kufa, kwa sababu ukijiua au ukifa kabla ya Mungu kuamua utaenda jehanamu. Leo nataka nikufundishe namna ya kuwa strong, kuwa imara na adui hasara asiwe na maana nafasi kwenye maisha yako. Hem, tupige story au tuangalie story ya Daudi. Daudi anatufundisha nini kuhusu mateso? Ndio maana ukifuatilia vizuri, Daudi ameandika vitabu vya Zaburi kama njia ya kuomba rehema, kama njia ya kuepukana na hasara, kama njia ya kutufundisha njia sahihi ya kumwomba hata Mungu aweze kutusaidia. Kusoma kitabu cha Samueli wa pili 12 mstari wa 15 mpaka 20, Daudi alikuwa na mtoto ambaye alikuwa mgonjwa. Alisihi, akafunga, akasali usiku na mchana kwa siku 7, lakini mwisho wa mwisho Biblia inatuambia kwamba mtoto alikufa. Sasa majibu ya Daudi alipoambiwa mtoto wake amefariki ndio kigezo ambacho hasara ambayo ni lazima tufuate. Daudi alipokumbwa na msiba, wakati wa msiba ulipokumba nyumba ya Daudi, hakusema haya ni mapenzi ya Mungu na kuchagua kukata tamaa. Biblia inatuonyesha kwamba alipokaribiwa na tatizo hili, Daudi alitumia zana alizokuwa nazo kupigana, maombi na kufunga. Nikiwa na maana gani? Watu wengi tunapokumbana na hasara, magonjwa, mateso, huwa wengi tunakata tamaa, tunahisi ni mapenzi ya Mungu, tunaacha kufanya chochote. Lakini Daudi alipokutana na ugonjwa kwa mtoto wake, ina maana hakukata tamaa, aliomba, akafunga, akamsihi Mungu. Lakini mwisho wa mwisho, hata kama mtoto alifariki, baadaye alinawa, akaoga, akara, akafurahia maisha. Kwa nini alifurahia maisha na kwenda kwenye nyumba ya Mungu? Ni kwa sababu kwamba kile nilichokuwa napambania sasa kimeshaondoka. Kwa hiyo it's better nirudi kwenye hali yangu. Kwa hiyo kwenye maisha, watu wengi kwa nini tunapata msongo wa mawazo? Watu wengi tunaugua magonjwa ya moyo, watu wengi tunaishi maisha ya kuchanganyikiwa, ni kwa sababu tatizo linapotokea, badala ya kulikabili kwa maombi, kufunga, kujidhiri mbele za Mungu, wengi tunakata tamaa, tunaiachia hali iamue. Lakini pia hasara inapofika ile level ikatokea, kwa mfano ni kifo kimetokea, wengi badala ya kufurahi kurudi kwenye misingi ya kimungu, kuwa tayari kumshukuru Mungu kwa sababu imeshatokea, wengi ndo tunazidi kuwa na msongo wa mawazo, tunazidi kuwa na hisia mbaya, tunazidi kuwa na maumivu juu ya wale watu. Sasa kumbuka, wale watu wameshakufa, wale watu wameshaondoka, si wewe umewaua. Sasa unapozidi kuumia, na wewe utajiua na utawafuatia wale watu. Watu wengi hatujui kwamba tunaweza kutengeneza hasara mbili badala ya kutengeneza hasara moja. Hasara moja imeshatokea, usikubali kutengeneza hasara mbili. Nikiwa na maana gani? Kuna watu wengine baada ya watu wao kufa, leo na wao wanaelekea kufa kwa sababu walijisababishia misongo, walijisababishia magonjwa, walijisababishia mateso, walijisababishia vifungo. Nataka nikwambie leo, wewe hujamuua huyo mtu, wewe hujatenda baya lolote juu ya yule mtu. Ameondoka, Mungu amemuita au amepotea. Usizidi kuteseka, kuumia. Daudi alifunga, alipambana kabla ya mtoto wake kufa, lakini mtoto wake baada ya kufa alirudi mbele za Mungu, akamshukuru, akara, akanawa, akaendelea na maisha. Na wewe unajifunza nini rafiki yangu? Sasa hapa kuna vielelezo ambavyo nataka nikufundishe vya Daudi ambavyo alivifanya au alivifata baada ya kumpoteza mtoto wake. Cha kwanza, Daudi akainuka kutoka chini. Hebu angalia.
Baada ya mtoto wake kufariki, Daudi aliinuka kutoka chini. Aliinuka kutoka chini. Alikuwa amejidhiri hali hafanyi chochote, lakini mtoto baada ya kufariki tu ikabidi ainuke. Unapokabiliwa na mateso, simama katika kile unachokijua, usiweke kile unachokihisi. Lakini cha pili tunaona Daudi aliosha. Nikiwa na maana gani? Kuna uongo wa adui ambao utakushikilia wakati unapata hasara. Wakati wa nyakati zenye uchungu, uongo unaweza kuingia ndani na hisia zinaweza kuzidi na mawazo kuwa mabaya. Sasa lazima tujioshe kwa neno la Mungu. Tulibebe neno la Mungu. Tulibebe neno la Mungu kwa ajili ya msimu ujao wa maisha yetu. Usingoje Mungu akuoshe, jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya, anza kuomba rehema, anza kuomba msamaha kwa Mungu. Lakini cha tatu, Daudi alijitia mafuta. Daudi alichukua mafuta, akajitia, akanawa uso, na baada ya hasara ile ya mtoto wake kufariki, Daudi alifanya uamuzi wa kujitia mafuta ambayo iliashiria mafuta ya furaha. Ukisoma Zaburi ya 45:7, elewa kwamba furaha haiji juu yako katika hali ngumu, unapaswa kuichagua. Kwamba unapokuwa unapitia magumu, rafiki yangu, furaha haipo ndani ya hiyo hali ngumu. Sasa wewe ni kazi yako kuchagua furaha au kuzidi kuumia. Kwa hiyo happiness is all about choice. Furaha siku zote ni uchaguzi. Maisha yako hayatofurahi kama hutochagua kufurahi, kwa sababu hapa duniani vinavyoumiza, vinavyotesa, vinavyohangaisha, vinavyokatisha tamaa ni vingi kuliko vinavyosapoti. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 16 mpaka 20, Yesu mwenyewe anatuambia tufurahi, anasema tufurahi siku zote. Lakini pia lazima tujue kwenye namba 4, Daudi alibadili nguo zake. Na wewe je, leo umeamua kubadili nguo zako, kuacha matendo yasiyofaa, kuingia kwenye matendo yanayofaa, kuacha unyongovu, hasira, kukata tamaa, kuchoka na kuvaa furaha, amani na mafanikio? Kubadili nguo zako kunamaanisha kubadili maungamo yako. Usilaani kesho yako kwa sababu ya sasa yako. Anza kubariki kesho yako bila kujali leo yako ikoje. Kuna watu wanapopitia mateso, maumivu, changamoto, vikwazo, wanaanza kulaani siku yao. Kama Ayubu alipopitia magumu akaanza kulaani siku yake. Usije ukakubali, kwa sababu siku yako inaweza kubeba kesho yako nzuri, hata kama siku yako ya leo ni mbaya. Kila unapopitia kipindi kigumu, hakikisha unaweka sawa ukiri wako na neno la Mungu. Kiri ahadi za Mungu juu ya maisha yako. Jifunze kuishi kulingana na neno, si hisia na mabadiliko ya tabia ya nchi. 5, Daudi akaenda nyumbani kwa Mungu. Watu wengi wanapopitia majanga, mateso, maumivu, hatupati hata muda wa kwenda kumwabudu Mungu. Ni kwa sababu tunaanza kuugulia yale maumivu. Lakini Daudi hakuacha kwenda kusali, kufunga na kujiosha mikono na kukunjua mikono yake mbele ya Mungu na kuanza kumwabudu Mungu. Nataka nikwambie, katikati ya vita yako leo, anza kumwabudu Mungu. Ni kweli kuna jopo la wachawi, waganga, washirikina wanataka kuharibu maisha yako. Usianze kuogopa, kuchoka, kuhisi kama unaenda kufa kufa. Pana. Nyosha mikono, mwabudu Mungu, mwambie wewe Mungu, nakupa sifa, heshima na utukufu. Wewe ndo kila kitu. Wewe ndo mlinzi wangu na mtetezi wangu. Sina Mungu mwingine zaidi yako. Na kuamini wewe, najimwaga kwako, sina sehemu nyingine ya kujimwaga. Unapomwambia Mungu kwa imani katikati ya vita yako, Mungu anakutetea. Maana maandiko yanasemaje? Uliniita katika dhiki, nikaja nikakutetea, nikakushika mkono, nikakuokoa. Maana Mungu wa Israeli ni Mungu anayeokoa katikati ya shida. Anakuokoa katikati ya majanga, anakuokoa katikati ya vita. Leo anza kuamini na anza kumkiri Kristo na kupa uhakika maisha yako hatobaki kama ilivyokuwa. Ndio maana Yesu mwenyewe akasema, njooni nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini kitu cha sita, Daudi alikula. Daudi kipindi hicho chote mtoto akiwa anaumwa alikuwa hari, amefunga, anamwomba Mungu. Lakini baada ya mtoto kufa, basi akala. Hii inatufundisha nini? Watu wengi Tunapofiwa au matatizo yanapotokea, hasara zinapotokea, muda mwingine tunakosa hata hamu ya kula, lakini Daudi alipata hamu ya kula. Kwa hiyo hii inatufundisha nini? Kwamba tunapopitia hicho kipindi, ina maana kuna nguvu nyingi ilipotea kwenye kipindi cha magonjwa, mateso, maumivu, vikwazo. Kwa hiyo ni lazima tujitie nguvu, tupate mafuta, tupate neno la Mungu, tule neno la Mungu ili tushibe. Maana maandiko anasema kwamba mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwa Mungu. Kila neno la Mungu linaweza kukushibisha. Daudi alikula neno la Mungu. Wakati huwezi kupata majibu katika Biblia, isome ili kupata nguvu. Ni kweli hujapata majibu, lakini unaposoma Biblia unapata nguvu, unajitiwa moyo na kuanza kuona kwamba si wewe peke yako uliyepitia majanga, ila na akina Ayubu, akina Daudi, wakina Samson, wote walipitia majanga, wakina Daniel. Kwa hiyo na wewe utapata nguvu mpya ya kuanza kusonga mbele hata katikati ya tufani. Lazima tujue kwamba wakati huwezi kupata majibu, rafiki yangu, soma Biblia ili upate nguvu. Ninakutia moyo na ninakwambia kwamba unapopitia hasara, badala ya kuiweka Biblia yako kando, tafuta majibu kwenye Biblia, pitia Biblia, badili mtazamo wako. Nenda kwenye Biblia sio tu kutafuta majibu ya kubadili hali yako, bali ili umpate Mungu na kumkaribia zaidi. Kumbuka, Mungu atakusaidia kupata amani katika njia yako ya vita. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi 23:23 anakuambia, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitoogopa mabaya, kwa sababu Mungu ndo gongo langu na fimbo yangu. Kwa hiyo lazima mtafute Mungu kama fimbo yako na gongo lako ili uweze kupita salama na kuvuka kile kipindi kigumu. Lakini saba, Daudi alimfariji mkewe. Lazima ifikie hatua tujue kwamba kuna wakati tunahitaji kuwafariji wenzetu hata kama na sisi tunapitia majanga. Biblia haisemi kwamba mtu fulani alimfariji Daudi, hata hivyo aliweza kumfariji mke wake. Watu wengi tunataka tutafute kufarijiwa, lakini hata katikati ya magumu yetu tunaweza kuwafariji watu wengine. Hata katikati ya vita sisi inayotuhusu tunaweza tuwe msaada kwa watu wengine. Tukijifunza hivyo, basi hapa duniani tutaweza kuishi maisha ya furaha na kumwamini Mungu. Unapofuata kielelezo cha Biblia cha kushughulika na hasara, siku moja utajikuta karibu na mtu ambaye anaumia sana kama wewe, na Mungu atakupa faraja na ujasiri wa kuweza kumfariji. Kusoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 4. Ngoja nikwambie kitu kimoja hapa duniani. Unaweza ujikute wewe una mateso kama mwenzako, lakini usiwe ni chanzo cha kumkatisha tamaa au kuzidi kuumia. Mtie moyo. Ni kupitia kumtia moyo na wewe utajitia moyo, utajitia nguvu. Daudi akajitia nguvu, na wewe tafuta leo kujitia nguvu ili ufanikiwe. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe kwamba fuata kielelezo hiki cha Daudi. Ukikifata kielelezo hichi cha Daudi, kuna possibility kubwa sana ya kuanza kupata matokeo ambayo ulikuwa hutarajii. Watu wengi duniani leo wanaishi maisha ya mashaka, wasiwasi, hofu. Wanahisi kama hawawezi, ni kwa sababu kuna mawazo wako nayo, hawajaamua leo kwanza kujitia moyo hata katikati ya changamoto. Maombi yangu kwa Mungu, Mungu leo akupe neema isiyo ya kawaida ya kutokubali kukata tamaa na kuanza kujitia nguvu na kufata misingi ya Mungu na kumwamini Kristo, kuliamini neno na kufata kielelezo cha Daudi ili ufanikiwe na uwe nyota hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.